Asubuhi tulikuwa tumeishia kwenye kipengele fulani, kipengele cha kufanywa upya nafikiri, au tulivuka kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipengele cha kufanywa upya. Roho Mtakatifu ndiye anayetufanya upya. Bila Roho Mtakatifu ule utu wa kale utaendelea katika maisha yetu. Unajua, zamani ilikuwa mtu akipokea Roho Mtakatifu akinena kwa lugha, walikuwa wanamuona kama chizi, kama amechanganyikiwa, amepotea. Wengine walikuwa wanasema hii ni imani ngeni, imani mpya. Imani ngeni au wamechanganyikiwa, wamepagawa. Wengine walikuwa wanatolewa makanisani. Na mtu mmoja aliwahi kuwa mzee wetu wa kanisa kule, alinena kabisa, alikuwa Roman Catholic, akanena kwa lugha. Aliokoka kwenye mkutano, alihubiri Moses Kulola, akatubu huko kwa Moses Kulola alipookoka. Alienda kuhudhuria mkutano, akajaa Roho Mtakatifu hapo hapo, akaokoka na akajaa Roho. Akaanza kunena kwa lugha. Sasa kesho asubuhi, badala ya kuja kule kwenye semina kuja wala kwenye mafundisho, kwenye ibada kule alikohubiriwa, akaamkia kwenye dini yake. Sio vibaya, ni vizuri sana, alifanya vizuri. Mtu ni vizuri kuheshimu dini yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alifanya vizuri sana. Akaenda kule, alipofika kule, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu alipookoka iliunganishwa. Wanaanza kusali ile liturujia, wanasali liturujia, ikamshukia humo nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakasikia, akajaribu kuzuia midomo ikashindikana. Mbebeni, mtoeni nje. Akamtoa nje. Akaikosa liturujia. Alipoikosa liturujia, baadaye sasa hataki kuikosa, naye anapenda ibada, anapenda imani yake. Sasa jamani, nisameheni, sitafanya tena. Nisameheni, sitafanya tena. Nirudisheni haraka niingie ndani na mimi nikamalizie ile ibada inayoendelea. Wakamrudisha. Kwa sababu mtu akijazwa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anamaanisha katika mambo ya kuabudu. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Anamaanisha. Huwa akijazwa Roho anamaanisha. Kwa hiyo liturujia likaendelea kusomwa. Wamemrudisha kwa huruma. Wakashangaa, mtoeni tena. Wakamtoa. Baadaye mwambieni asikanyage tena kwenye ibada yetu. Hujashukiwa bado uwe na nguvu. Ukishukiwa na nguvu sio mchezo. Bwana asifiwe sana. Hujashukiwa. Ukishukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, yani hata kwa baadaye wakaanza kusema hii ni imani potofu. Hawa wanaharibu ibada. Sio kuharibu ibada, wala sio imani potofu. Kama ni imani ya kweli, ni imani pamoja na Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Imani ya kweli ni pamoja na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu hajaanzia Assemblies wala hajaanzia Pentecost. Historia zinazungumza, sijui zinasema alianzia sijui wapi, Azusa kule Amerika, siku ya Pentecost, baadaye ikapotea. Alipopotea ikaja tena kufufuka Amerika, kuna mji unaitwa Azusa. Kwa hiyo akatokea kule, baadaye akapotea, akaja kutokea kuchomokea Igale Mission. Sasa akaja kuchomokea Igale Mission. Ni kweli nilikuwa naongea na mzee Mwakisyala, alikuwepo mzee wetu marehemu Mwakisyala, alikuwepo wakati wa Roho Mtakatifu anashuka pale Igale Mission. Bwana asifiwe sana. Miaka ya 20 ile kule. Anasema alikuwepo. Ilikuwa Sio hali ya kawaida. Alishuka Roho Mtakatifu, watu walijaa sana Roho Mtakatifu mpaka miti ilikuwa inafanya inatikisika, miti yenyewe ilijaa Roho. Ndio maana iko katika church history, katika historia ya kanisa utataja pale aliposhuka pale Bethlehem, Jerusalem, kwenye ile kanisa aliposhuka Azusa, akaja tena akashuka huko Igale. Yaani hizo historia hazitoki za dunia nzima. Alikoshuka kwa kishindo, hata Tanzania tunasifika. Bwana asifiwe sana. Linajulikana hilo katika dunia nzima. Anasema watu waliokuwa wanakuja kuchungulia wanajaa roho. Mtu akija pale, mtu waone hao, wanaanza kunena kwa lugha yeye mwenyewe, sio kitu cha kawaida. Kwa hata aliyekuwa anakuja kukuchungulia. Sasa tukio hili alijaanzia huko, ukiangalia tunaposoma kwenye kitabu cha Yoeli mlango wa pili, tunaposoma kwenye kile kitabu cha Yoeli tunaweza tukaona mpango wa Mungu juu ya swala la Roho Mtakatifu kwa kanisa. Katika kitabu cha Yoeli, kabla ya Amosi pale unakuja kukuta kitu kinaitwa Yoeli. Hosea unakuja katikati ya Hosea na Amosi kuna Yoeli. Mlango wa pili ule mstari wa 28. Biblia inasema hata mstari wa 28 katika Yoeli 2 inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu Yoeli ni nabii wa kwanza kutabiri habari za ujio wa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kizazi kile cha Sodoma na Gomora kilikuwa kama hiki kizazi cha zinaa, uchafu wa aina hii. Ndio hiki kizazi ambacho kilitabiriwa, hiki tunachoishi. Kwa Mungu akaona hiki hatutaweza kusurvive, hatutaweza kustahimili. Ndio maana ilibidi atumie tu nabii Yoeli kutabiri kwamba katika siku za mwisho, ili kuwasaidia, nitawamiminia roho yangu. Bila kuwa nayo roho yangu hakuna atakayeweza katika kipindi hicho. Kwa hiyo habari za Roho Mtakatifu sio za leo, ni za siku nyingi. Na Mungu akaona watu hawataweza kumtumikia Mungu. Nilipita kanisa fulani, nilikuwa nahubiri katika kanisa fulani, nilikuta mambo ya ajabu sana, kubwa sana, labda kama hivi hivi au linazidi. Nilihubiri, nilikuta lile kanisa, Roho Mtakatifu akasema hili kanisa uzinzi unatawala. Onya watu, kemea watu juu ya roho ya uzinzi, roho ya ngono, roho ya uasherati. Onya, kemea. Sikuishia tu kuonya, lakini akasema lielekeze, lifanyeje. Kwa taarifa yako, kuna mambo unaweza ukajiombea yakatoka, lakini kuna mambo huwezi kujiombea mpaka unafanya. Vitu vyote na mambo mengine mengi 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 tunaweza kuyaombea, lakini uzinzi huwezi kujiombea. Unaweza ukajiombea chochote, viko vitu vingi unaweza ukajiombea, lakini uzinzi mpaka utakwenda kaburini unafanya, huwezi Utafungulia tu, utatafuta kitimoto tena, utarudi tu kwenye ile ile hali. Yako mambo unaweza ukajiombea, lakini yako kuna vifungo unaweza ukajiombea vikatoka kwa kujiombea, lakini kuna vifungo kama uzinzi huwezi kujiombea, vinahitaji kuvidhalilisha, kukiaibisha. Ndio maana ikitangazwa ikisema leo tunamtenga fulani kafanya hivi, yaani unasikia kama wamekuvua manguo yote, wamevua manguo yote, waisha. Kuna mambo unaweza ukajiombea, lakini kuna mambo huwezi kujiombea. Uzinzi unahitaji kuudhalilisha, hata kama ni vipi unaudhalilisha, yani unauchukulia hatua kabisa. Unaweza ukaenda unaifuata madhabahu, unasema Baba, wewe ndiwe Baba, mimi mwanao sitaki kwenda jehanamu, nataka kwenda mbinguni, liko dudu linanifuatilia hivi. Weka wazi kabisa, nimejitahidi kwa nguvu zangu na kwa akili yangu nimeshindwa. Biblia inasema wewe ndiye unayetunza maarifa. Bwana anatunza, anahifadhi maarifa. Nimekuja kwako, najisalimisha, sitaki kwenda jehanamu. Akikusikia akaweka mkono juu yako, haitarudi milele. Sema amen. Unga mkono kama unanielewa, haitarudi milele. Unajua uzinzi unahitaji kuudhalilisha, na uzinzi una pacha wake anaitwa uchawi. Hao walizaliwa nafikiri siku moja, sijui usiku, sijui asubuhi. Maana wote ni unafiki, wana tabia ya unafiki wote. Wote wana hila, wote ni wa kujificha, wote ni wasiri. Wote huwa hawapendi kuonekana wabaya, wanapenda kuonekana wazuri. Kwa wanafanana, huwa ni mapacha, viungo vyao, sura zao, tembea yao, maisha yao. Na yeye ni vile vile, hauwezi kutoka uzinzi wala uchawi kwa kujiombea, mpaka utaenda kaburini unafanya. Nasema mpaka utaenda kaburini unafanya uzinzi, unafanya uchawi. Lakini kiboko chake najua ni ngumu sana ni ngumu sana, lakini hiyo ndiyo dawa yake, ndiyo dozi yake. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Sema amen. Natoa tiba hivyo, natoa msaada. Itasaidia nini mtu akifa na amefanya na yuko hivyo? Haitasaidia. Umekaa siku zote kanisani, umetoa masadaka yako, uliacha usingizi, unakimbilia kanisani, unaacha chai, hata leo hujafunga, inawezekana hujala, umefunga, haikusaidii. Upoteze muda huu kanisani, alafu ukapoteze muda milele na milele jehanamu, itakusaidia nini? Sadaka zako tuzile watumishi, au tufanyeje, au tufanyeje, usifanye kazi ya Mungu, baadaye uende jehanamu, itakusaidia nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uelewe usielewe, message sent, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe sana. Uelewe usielewe, lakini message nini? Message sent. Wewe ukubali kupona au kufa, ni mawili, ushike hapo. Jehanamu ya milele, mbinguni. Yaani siku ya leo lazima na kanisa lipigwe injili kabisa, maana ndio siku ya injili. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukajiombea vikatoka. Nilikwenda hilo kanisa nikakuta mtu mmoja anaaminika, anaheshimika, anafanya hivi. Nilizungumza tu hii habari kama hii, Roho Mtakatifu aliniambia nizungumze, iko hapo ilipo sasa. Akasema sema hivi Roho Mtakatifu. Natoka nje nilifuatwa na natoka siku hiyo sikuenda na gari yangu ndio nilienda na daladala tu. Nikatoka naenda kupanda kwenye daladala tena ili nirudi nyumbani. Nilikuta Tuko hapa hapa stendi, nilitubisha watu 20 stendi, watu 20 wanainuka wale 20 wanaenda, akatokea huyo mtu unayesema maarufu, mtu wa jinsi gani, wanaenda naye akanifuata, akasema, anakuja analia, nimesali sasa mpaka naona hata kusali kama napoteza nani yangu. Sasa siku moja nilikuwa naangalia simu, nimelala usiku nikaamka, nikasema ngoja nicheki hii simu kama nitaona maandiko fulani. Zina uzuri wake simu hizi, lakini pia zina ubaya wake. Ni kweli zinaweza zikaweka Biblia, lakini akafungua ikumpeleka kwenye Biblia, ikampeleka kwenye ngono, kwenye uzinzi ambao haujawahi kutokea duniani. Anasema ilikuwa kama roho fulani, najaribu kutoa macho yangu hayatoki, natoa macho yangu hayatoki pale, najaribu nitoa hayatoki, nikajikuta naangalia. Baadaye ikawa roho ikanivamia kabisa, ikanikaa kabisa, yaani kila siku lazima niripoti niangalie kila siku, mpaka nikaacha mke wangu, nikaanza mambo mengine, nikafanya vitu vya ajabu, nikafanya hivi viroja viroja, lakini chanzo ni hivyo tu, ikatokea. Analia kwa uchungu mkali, anasema hiki ni kizazi ambacho hakiwezi kupona bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Hakiwezi kupona bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikaomba naye, Mungu akamsaidia. Leo ni mtumishi mkubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpe Bwana makofi na utukufu wa shangwe. Akajazwa Roho Mtakatifu, leo ni mtumishi mkubwa mkubwa mkubwa, anafanya kazi nzuri sana na ni mwaminifu sana. Sasa Mungu aliona katika siku tunazoishi kuna mamapicha haya, kuna uchafu, kuna namna gani, kuna nini. Aliona kizazi hiki hakiwezi kusurvive katika kipindi hiki kibaya kichafu. Watu wanasali na ngono zinaendelea, wanasali uzinzi unaendelea, wengine hata wanaimba kwaya uzinzi unaendelea, wengine wanafanya hivi uchafu unaendelea na kila kitu kinaendelea. Wakaona haitawezekana mpaka Roho Mtakatifu siku za mwisho. Tunaishi kwenye kizazi kinaitwa cha sayansi na teknolojia. Ni kizazi kigumu, kizazi ambacho kila jambo linatuendesha tusivyotaka. Hata tusipokuwa tutaki tunajikuta tumeingia hapo. Hatukutaka hiyo teknolojia, tushaingia, lazima tuingie, hatuna jinsi, maana tuko duniani. Hiki kizazi kinafananishwa na ile michezo ya watoto wadogo. Watoto wadogo wana michezo ya kamba, wanafungana kamba, na mwingine anafunga kamba anasimama kule, yule akitembea na wa nyuma anatembea, huyu akitembea na, yani hakuna ujanja, no way, yani lazima hivyo. Sasa akikimbia yule wa kule na huyu anakimbia, ndiyo dunia inavyokimbizwa na sayansi na teknolojia, lazima ikimbie, na hata kanisa linakimbia. Sasa bahati mbaya, kama aliye mbele ni mrefu sana, huyu wa nyuma ni mfupi, ni kafupi sana kama vitototo tunavyoviona hapa sasa. Akikimbia kale kadogo kanaanza kufanya hivi, miguu inaanza kanachechemea, akawezi kwenda na spidi. Akikata kona yule ashajibamiza, ameshaisha. Ndio sayansi na teknolojia inavyotuburuza. Sasa basi, ndugu yangu, sikiliza nikupe ushauri, nikwambie kitu fulani. Iko sayansi na teknolojia ya kiroho, sema amen. Ili tuweze kushinda sayansi na teknolojia ya dunia hii ya dhambi, iko ya kiroho. Hii ya kiroho ikoje? Hii tuishinde hii nyingine ya kiroho. Sisi ni kujaa sana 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 sana, yaani tujae sana Roho Mtakatifu, hatutaisikia hiyo nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja, mtu wa Mungu, unanielewa? Sisi sayansi teknolojia, ili tuweze kuishinda.
Tunaweza kuimeza na tunaweza kuishinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ina nguvu kwa sababu kanisa limepoa katika nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio maana ina nguvu sasa kuliko nyingine. Lakini sisi tukijaa sana haitatuweza, haitammeza mtu yoyote katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati huu kiongozi wa kanisa sasa hivi ni Roho Mtakatifu, ndiye anayeliongoza kanisa sasa. Na mwanzo liliongozwa na Mungu Baba, kaongozwa na Baba, nafsi ya Baba, baadaye ikaongozwa na Mwana Yesu Kristo akaliongoza, akalisimamia vizuri. Akaja duniani akaacha mamlaka yake. Ukisoma Yohana 1:10 anasema alifanyika mwili akaja akakaa kwetu. Mungu yule yule, lakini alikuja kama mwana. Lakini kabla ya kuondoka aliaga. Hebu tuone katika Yohana 16 mstari wa 7. Yesu aliaga akalikabidhi kanisa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Yohana 16 mstari wa 7. Biblia inasema, Yohana 16 mstari wa 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu juu ya habari ya dhambi na haki, hukumu na nini na mambo mengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu alishakabidhi kanisa kwa nani? Yesu alishakabidhi kanisa kwa nani? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hivi Mungu Roho Mtakatifu anafanya kazi kidigitali. Ukiwa bafuni huko huko Roho Mtakatifu yupo. Ukiwa safarini yupo. Ukiwa shambani yupo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ameongeza uwezo mkubwa sana. Sasa hivi hata ukiwa nyumbani unaweza ukajiombea huko. Ndio maana anasema nani Kornelio anasema nilikuwa nyumbani huko darini naomba kwenye dari yangu mwenyewe huko huko. Sasa hivi Roho Mtakatifu yuko, ndio mkuu wa kanisa, ndio msemaji mkuu wa kanisa, ndiye kiongozi wa kanisa. Ukimdharau huyo, ukimpuuza, umepoteza mambo mengi sana kwenye maisha yako. Poteza vyote. Yesu alishasema huyo ndiye atakayekaa na ninyi hata milele. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye alishaondoka, sasa mimi naondoka, lakini huyo atakaa badala yetu. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alishafanya kazi yake tayari. Mungu Baba alishafanya kazi yake tayari kusimamia uumbaji wote. Yesu alisimamia wokovu. Leo ni Roho Mtakatifu kuliongoza kanisa mpaka pale mwisho linapokwenda. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo mshike kanisa la Bwana. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko chochote katika dunia hii. Ni wa muhimu, ni wa lazima, ni wa muhimu kupita maelezo vile unavyofikiria. Kabla sijamalizia, nimalizie kazi chache ili kesho niongee vitu vingine tu. Bwana asifiwe sana. Niliongea kazi kadhaa, leo niongeze kazi mbili, tatu, nne, labda kazi nne za Roho Mtakatifu anazozifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu, kazi moja ya muhimu sana anayotusaidia sisi, anatusaidia kuomba maombi yenye matokeo. Umuhimu wa Roho Mtakatifu, kwa sababu anayeomba bila Roho Mtakatifu hana maombi yenye matokeo. Katika Warumi 8 mstari wa 26 na 27, ili mtu awe na maombi yenye matokeo lazima aombe katika Roho Mtakatifu. Warumi 8 mstari wa 26 na 27.
Akili inachoka, inafika mwisho akili ya binadamu. Lakini ukiomba katika Roho, tutapata waombaji watakaoomba katika Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema mtu anapoomba katika Roho anaijenga nafsi yake. Nafsi yake inajengeka, anaomba katika Roho vitu vingi sana. Anaombea maelfu ya vitu ambavyo asingeomba kwa akili, asingeweza. Alafu anakuwa na nafsi iliyojengeka, imeimarika. Mara nyingi watu wanaoomba katika Roho Mtakatifu, hata ushauri ni wa kuwafuata kusikiliza, na ushauri mzuri, hata kama sio kiongozi mkubwa katika kanisa, lazima anakuwa na ushauri. Ushauri wake unakuwa na impact, unakuwa na mashiko, anakuwa na neema fulani juu yake. Alafu unakuwa na nguvu ya kuomba, alafu unakuwa na maombi ya muda mrefu. Unaweza kuomba muda hata watu wakashangaa. Maombi niliyokuwa naomba kabla sijapokea nguvu ya Roho Mtakatifu na nilipopokea tofauti, siwezi kufananisha. Nilikuwa siwezi hata nusu saa kuiomba, ilikuwa ni kazi ngumu. Kwanza hata zile dakika 15 nitaimba dakika 10 pambio kule chumbani, alafu dakika 5 ndio nitaomba. Nitasema nimeomba dakika 15. Ziishia kwenye kuimba pambio. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu kuna stamina ya maombi. Kanisa litakuwa na stamina. Hatutakuwa na wapinzani wa maombi. Unajua kuna wengine wanakuwa wapinzani wa maombi. Kuna makanisa ukitangaza maombi watu wanaanza kuleta mjadala huko. Niliwahi kuchunga kanisa mwaka 90, ilikuwa Kinondoni, kanisa ambalo akina Mzee Makasi wale waimbaji wa maarufu kabisa ndio walikuwa ndio waumini wangu, wameokoka pale mwaka 90. Nilikuwa napenda maombi sana kuliko kitu chochote, yani kuliko kula, kuliko kunywa. Napenda maombi. Kwenda tu porini kufunga na kuomba siku 5, 6 bila kula mpaka 7, sio shida, ilikuwa sio shida. Kufunga siku 21 unakunywa maji tu. Kanisa lina upinzani mkali kwa sababu shetani anataka wote atuzoe, atupeleke jehanamu, na sisi hatukubali. Lazima tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kuomba maombi yenye matokeo. Sema amen. Kazi ya Roho Mtakatifu katika Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza mlango wa pili, Wakorinto wa kwanza mlango wa pili, Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa 10 hadi wa 12. Anatusaidia kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Yako mambo tuliyokirimiwa na Mungu. Hivi hapa kuna vitu Mungu alivyotuumbia hatuvijui kwa sababu hatutaki kutafuta uso wa Mungu. Wakati mwingine tunaishi maisha magumu ya mateso, ya umaskini, ya shida, wala haya sio maisha yetu, ila kwa sababu hatutaki connection na Mungu, hatutaki mawasiliano na Mungu, ndio hiyo shida yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kunakuwa na shida. Sasa watu hawataki kutafuta uso wa Mungu. Na watu leo wanaona ni heri nikamwombe baba fulani, nikamwombe mama fulani kuliko kwenda kwa Mungu kumwomba. Kwa utakuta watu wanakuwa ni ombaomba kwa mtu fulani, omba omba kwa mtu fulani, ila kwenda kuomba kwa Mungu hawataki, wala hawataki kusugua goti kujisumbua. Ni roho ya uvivu ambayo hata Mungu anaichukia. Lakini Roho Mtakatifu atatuongoza kumwomba kule kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Mungu, Roho Mtakatifu anatusaidia kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu na mambo ya sirini ambayo tumetengenezewa. Mungu sio mjinga. Wakati anatuumba, kila mmoja alimuumba, alimwekea akaunti yake, alimwekea maisha yake. Hakuna kitu kipya unachoweza kujitafutia wewe mwenyewe wala ukakiomba. Na hata tunavyoomba, tunaomba vilivyoandaliwa tayari na Mungu. Sema amen. Viko kwenye system, huwezi kuomba nje ya system.
Yake na maandiko yake lazima upate. Yaani kila mtu alishatengenezewa maisha mazuri, Mungu alishaandaa. Hata tutafika mbinguni atatuuliza, kwa nini uliishi maisha ya ovyo? Kwa nini uliteseka? Kwa sababu gani? Yaani kila kitu alishakuwekea. Haiwezekani baba wa duniani amwekee akaunti mtoto maisha mazuri, akikuwa atafanya hivi, atasoma hivi. Mungu ashindwe, sio rahisi. Mungu alishaandaa kila kitu kizuri. Na anasema tazama, kila kitu nilichokifanya ni chema sana. Sema amen. Ikawa asubuhi, ikawa jioni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaimarishwa, tumaini letu linaimarishwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Bila nguvu za Roho Mtakatifu hata tumaini linapotea, imani inapotea, tumaini linapotea. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu, analiimarisha tumaini letu, linakuwa imara, linakuwa stable. Na tumaini likipotea, mtu anaona hata mbinguni asipoenda sawa tu, chochote basi, anaingia kwenye kona, anapotelea huko ndani. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, Yohana 4 mstari wa 23. Yohana 4 mstari wa 23 na 24, Roho Mtakatifu anatusaidia kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yohana 4 mstari wa 23 mpaka wa 24. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Katika roho, Roho Mtakatifu kweli ni neno la Mungu. Yaani sio rahisi kuabudu katika roho na kweli bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni akili tu, itakuwa ni akili. Na akili hazifiki kokote wala hazisaidii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana akasema msizitegemee akili zenu wenyewe. Sema amen. Mstari wa tisa, msizitegemee akili zenu wenyewe. Hatujaruhusiwa kuzitegemea akili, tumeruhusiwa kuzitumia, lakini sio kuzitegemea. Tunapozitumia akili zetu, yuko ambaye tunapaswa kumtegemea, anaitwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Tunatumia akili, lakini Roho Mtakatifu ndiyo tegemeo letu. Yesu ndiye tegemeo letu. Sasa kuna watu wanategemea akili zao wenyewe, wanagonga mwamba, anaishia, anapotea, anasambaratika kabisa. Umeruhusiwa kutumia akili, lakini sio kuzitegemea. Ni dhambi, ni kosa kutegemea. Kuzitumia ni sawa, ndio maana Mungu amekupa ili uzitumie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi ya mwisho ambayo kwa leo, na nataka nisiendelee na mambo ya kazi, kesho nianze kitu kingine kabisa, Mungu akitujalia. Mathayo 12 mstari wa 28. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutoa mapepo. Huwezi kutoa mapepo bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana wengine yamewasambaratisha wenyewe, wengine yamewarudia kwa sababu hawana nguvu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu, ili huyu ndiye anayetoa mapepo yote. Mathayo 12 mstari wa 28 anasema, lakini mimi, huyu ni Bwana Yesu, nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi mjue ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Sema amen. Mapepo yanatolewa na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kutoa. Yuko mhubiri mmoja alikuwa anapenda wahubiri wanapohubiri, anapenda sana, anapenda wale wahubiri machachari, wahubiri wakorofi. Wahubiri wakorofi akisimama nje yeye ni kutukana tu. Sijui nani kama chawa, sijui nani kama nini, sijui mimi kama kitu gani. Sasa akapenda Bure tu. Akaenda na yeye siku moja akajifanya anahubiri, akasimama jukwani anapiga na ubiri, alafu anaigiza mhubiri anayetukanaga. Wako wahubiri wanaohubiri na wao wanaotukana. Injili sio kutukana, injili ni injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inajitegemea yenyewe tu, iko hai. Neno la Mungu li hai, lina uwezo, lina nguvu, linafanya kazi. Sasa akaenda wanavyotukana yule wachawi wanatukana, wanatukana, sio watu gani, akaanza kutukana, tukana, tukana. Wakashangaa baadaye anasema he, anatoa tai yake. He, baadaye anatoa koti, anaweka pembeni. Wanaangalia, he, akarusha viatu huko na huko. Baadaye wanashangaa, he, shati nalo analitoa. Sasa jamaa anasikiaje tena mahubiri? Injili imebadilika. Baadaye he, singlet anatoa ya ndani, anaitoa. Baadaye anashangaa anaanza kushika suruali afungue, wakakimbia wakamdaka, wakamnasa. Ndio maana Yesu akasema msitoke Yerusalemu kwanza, muingoje ahadi ya Baba. Sema amen.